Hey, vijana fire! Hey. Comrades power! Comrades power! Asanteni. Kwanza kabisa mimi nimekuja hapa Kilifi na mimi nawaletea heri njema za wana ODM kutoka mkoa wa Magharibi, kwa sababu mkoa wa Magharibi sisi ni ODM. Na leo mimi nimefurahi sana hapa Malindi. Nimeona watu wa Malindi ni watu wa tutam. Watu wa Malindi ni tutam. Kilifi ni tutam. Wacha nione tutam ya Mng'aro, tutam ya Mng'aro. Wacha nione tutam ya Malindi, tutam ya Malindi 1, tutam ya Malindi, amina amina. Wacha nione tutam ya William Ruto. Asante. Pili, leo tumekuja hapa kwa hafla ya vijana. Na mimi kama mwenyekiti wa ma ODM chairman wote, mimi nataka kuambia vijana wa ODM ya kwamba sisi kama machairman wa ODM, sisi ndo tunalinda ground ya ODM pale chini. Tunapolinda ground ya ODM pale chini, hatutakubali wale jamaa ambao hawana agenda, ambao hawana network, ambao hawana sera kupotosha vijana wetu. Mimi nataka kuuliza vijana wa ODM, muko tayari? Muko tayari kulinda ground? Mutalinda ground ya ODM? Mutalinda ground ya Dr. Oburu? Mimi nataka kuambia vijana wa ODM ya kwamba nyinyi ndio engine ya chama cha ODM. Na sisi kama viongozi tutahakikisha vijana wetu wamepata nafasi kwa uongozi wa chama cha ODM. Na mimi nataka vijana wetu tuwe ndani ya ODM, kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho ni kubwa sana South of Sahara and North of Limpopo. Na mimi niko na imani ya kwamba tukishikana na hawa vijana wote, kwa sababu vijana ndio engine ya ODM, vijana ndio uti wa mgongo wa chama cha ODM. Mwaka wa 2027, mwaka wa 2027 serikali ambayo itatengenezwa ni ya ODM ama na partners wa ODM. Hapo ni sawa, si sawa? Nikimalizia, mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba mkoa wa Magharibi sisi tuko kwa chama cha ODM. Na mimi nikishikana na mheshimiwa ambaye ni gavana wa Busia, Mheshimiwa Otuoma hapa, mimi nataka kuhakikishia wana ODM ya kwamba sisi tutahakikisha kuanzia kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor, tumechagua ODM. Nikimalizia, vijana hoye! Vijana power! Sisi kama wana ODM wa Kakamega tunatambua kinara wetu ambaye ni Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu. Hawa jamaa wengine hao ni photocopy. Party leader wetu, youth leader, yeye tumempatia mamlaka. Na mimi nataka kuambia party leader wetu ya kwamba mambo ni matatu. Tunapojiandaa kwa meza ya mazungumzo, nataka utilie mkazo umoja wa taifa letu. Pili, nataka utilie mkazo mambo ya haki na maendeleo kwa wanawetu wa ODM. Na mwisho, tunapoongea na chama cha UDA, tutilie mkazo mshikamano na ustawi wa nchi yetu, kwa sababu sisi kama cha ODM, with or without zoning, sisi tuko na imani ya kwamba tutakuwa na wabunge wengi kwa National Assembly, tutakuwa na MCAs wengi, kwa sababu chama cha ODM ni chama ambacho kinaimarika. Na mimi nikimalizia, vijana power! Nikimalizia, nataka vijana tuwe tayari, mulinde ground. Mtalinda ground, mtalinda ground, ground ya Mung'aro, ground ya Ali Hassan Joho. Sisi tunasema ya kwamba Mwaka wa 2027 UDA ikipata upresident, deputy party leader, deputy president iwe ni mwana ODM. Na huyo ni nani? Huyo ni nani? Mimi nataka kuambia wana ODM ya kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho anatosha kuwa Deputy President of the Republic of Kenya. Hapo ni sawa, si sawa? Vijana fire! Vijana oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.